Kwetu muhimu isitupite, siku itapowadia tujitokeze nchini kote. Lengo ni kuhesabiwa makazi na watu wote, wananchi Tanzania.
Ni muda mfupi tu uliobaki kufika tarehe iliyotangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuwa ni siku ya sensa ya watu na makazi hapa nchini.
Napenda kutamka rasmi kuwa tarehe, nani anaweza kujaribu? 10,000 kwa atakayejua tarehe, lakini asiwe anatoka ofisi za sensa wala ofisi ya waziri mkuu. Hakuna anayeweza kujaribu. Tarehe 23 Agosti mwaka huu. Haya, nirudie tena kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu ni tarehe ya sensa ya watu na makazi kwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Kazi ya kuhamasisha sensa pamoja na kutoa taaluma juu ya umuhimu wa sensa inaendelea kutolewa na watendaji wa Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakishirikiana na kikosi kazi cha uhamasishaji wa sensa.
Ili serikali ikazitumie hizi taarifa kwa ajili ya kupunguza hizi changamoto zilizokuwa nazo katika jamii yetu. Haya yote ambayo tunayaona tunayatumia leo, wenzetu walijitoa miaka 10 iliyopita, wakahesabiwa, wakatoa taarifa, changamoto wakajitokeza kuzisema, ndiyo serikali walizozichukua wakazitumia, tukafanyiwa kwa uchache huu ambao tunausema uchache. Kwa hiyo tunataka sasa taarifa nyingine mpya kwa ajili ya kuzitumia serikali kutupangia mambo yetu mengine mapya.
Uhamasishaji kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, tumefika katika eneo la Bumbwini Makoba na tupo katika maskani ya vijana na tunahamasisha zoezi zima la kuhusu sensa ya watu na makazi. Na tarehe 23 mwezi Agosti 2022 mwaka huu, Tanzania tunategemea kufanya sensa ya watu na makazi vijana. Kwa hiyo vijana, ni wakati wenu sasa kujitokeza kwa wingi kabisa kutoa taarifa sahihi ili taifa letu liweze kupata maendeleo yaliyo bora. Bila takwimu sahihi, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitoweza kupata takwimu sahihi ambazo zitapelekea maendeleo makubwa kwa wananchi wetu.
Kuwa wako nje ya nchi hawatahesabiwa, watahesabiwa waliolala katika mipaka ya Tanzania ndio watakaohesabiwa. Ni sahihi. Sensa haimbakishi mtu aliyolala katika mipaka ya Tanzania, wakiwemo wageni waliokuwa nje ya nchi wamekuja hapa ambao watatumia resources zetu, na hao ndugu zako au wanao waliokuweko nje ya nchi na wao wanahesabiwa kule kwa miaka yao na taratibu zao walizoziweka.
Mbali na elimu inayotolewa na wataalamu kutoka Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, nao wakuu wa mikoa kwa nafasi zao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki na kutoa taarifa sahihi za kaya zao katika sensa ya watu na makazi.
Sensa ya watu na makazi ndiyo msingi wa maendeleo yote ya mwanadamu na mkoa wetu kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu hatutaweza kupanga mipango mizuri ya maendeleo kwa ajili ya wananchi endapo hatuna takwimu sahihi. Kinachotukuta sasa ni miongoni mwa changamoto ya kutokuwa na takwimu sahihi za sensa katika kipindi kilichopita.
Ya watu na makazi, tunapata pia kujua idadi tulionayo halisi ya watu wetu, ili basi serikali kupata fursa ya kuona incentive mbalimbali ambazo kama ilivyo kawaida serikali kwa ndio yenye dhima kusimama na jamii yake, iwe inajua mgawanyo upi kwa takwimu ipi unaweza kwenda kwenye eneo gani. Hilo ni jambo muhimu sana kwenye taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo. Tunapozungumza maendeleo, Lazima maendeleo hayo, yale mahitaji yaendane with respect to na ile idadi halisi ya watu husika.
Tuna matayarisho mazuri ya sensa. Sasa hivi tumeshafanya kazi ambayo sensa itayofanyika tarehe 23 Agosti. Tumeshaanza kazi ya ziada kuifanya. Tumeshahamasisha wananchi, tunaendelea kuhamasisha wananchi shehia hadi shehia. Sisemi kwa shehia tu, nasema hata kwenye mikutano yetu yote ambayo tunaifanya katika maeneo yote, ikiwa ni mikutano ya ndani, ikiwa ni mikutano ya hadhara, ikiwa kuna shughuli au function maalumu za kijamii, lazima tuitamke ili tunakuwa na ajenda ya sensa, watu waweze kujitokeza katika swala zima la sensa.
Nategemea kwamba kila mmoja atasimamia wajibu wake na kila mmoja atatekeleza majukumu yake. Na kama ni hivyo, twendeni tukafanye kazi ya ziada. Walionitangulia wamesema hapa kwamba sensa hii inahitaji uweledi mkubwa. Sisi tunajipanga, lakini na wananchi nao kila mmoja na uelewa wake. Tuhakikishe kwamba tunatumia taaluma hii ambayo tumeipata kwenda kuwabadilisha watu watufahamu malengo ambayo tumeyakusudia.
Na sisi kama mikoa, kwa sababu hawa watu tunaowazungumza wako katika wilaya, wako katika shehia, na sisi ndio viongozi katika level hizo. Kwa hiyo tukasema jambo hili likishakuwa tayari, wenzetu wakishatuletea, basi pale ambapo tunapaswa tutekeleze jukumu tutatekeleza.
Wananchi wengi wamehamasika na kufahamu umuhimu wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu wa 2022. Aidha, wameweza kuwasihi watu wengine kushiriki na kutoa taarifa sahihi kwa maslahi ya taifa na maendeleo ya Tanzania kwa miaka 10 ijayo.
Mimi nimejiandaa kwa sababu majirani zangu pale, hata mie familia yangu tayari tuko standby kwa kukaa kusubiri tarehe ya kuja kuhesabiwa. Vijana wenzangu mimi ninavyowashauri kwamba tusubiri tarehe ifike tuhesabiwe, kwa sababu hii sensa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ni jambo letu sote. Kwa hiyo vijana wenzangu na washauri, tusubirini tarehe ifike, tusubirini tuhesabiwe.
Kuwashauri, mimi nawashauri kwamba tuhesabiwe kwa sababu ni faida kwetu sisi wenyewe ndo wananchi sisi.
Wafanyabiashara, hili ni zoezi mama la kuwezesha nchi kupata takwimu halisi, kama wao ambao wanajitolea kuja kufanya takwimu zao kwenye soko ili tuwajue wapo wangapi. Na waomba kupitia soko langu kama mkuu wao wa soko ambao wananijali na kuniheshimu, naomba washiriki kwenye zoezi hili, si wao tu, wahamasishe na majirani, ili mradi kwamba tupate takwimu halisi za wananchi wetu.
Maana ya sensa ni kuhesabiwa, lakini si kuhesabiwa tu, tunawaambia ili itakapojulikana idadi, maisha, mipango ya mambo mbalimbali yanafanikiwa kwa kujua takwimu. Yaani hiyo sensa ni takwimu. Sasa inajulikana afya, inajulikana takwimu ya kuwa mtu watu wangapi ili tujulikane. Kuna mambo ya afya, kuna mambo mbalimbali serikali inataka kusaidia wananchi.
Bila kukuficheni, tunaamini 100% katika sheria zetu zote mbili ya Makoba na Mafufuni. Katika sesa zoezi tushalipokea na tumelikubali kwa nguvu zetu zote ambao tushahamasisha watu na hakuna atakayebaki. Kama ilivyokuja chanjo tulivyotokea mstari wa mbele, basi na sesa itakuwa mstari wa mbele, kwa sababu sesa ni maendeleo ya watu. Tukirudi nyuma itakuwa tumejirudisha wenyewe, kwa sababu tutakosa madawa, tutakosa misaada kwa wingi. Kwa hivyo sesa Bumbwini tumeshakubalika na tushatangaza sera nyingi tu za sesa.
Wito wangu kwa wananchi sote, tukubaliane na serikali, tukubaliane kwa pamoja yale matatizo yetu yote tunaieleza serikali ituone, tutengeneze na itushughulikie kwa pamoja. Hiyo ndiyo mafanikio yetu katika nchi, ndio inavyotakiwa hivyo namna hiyo.
Kuwawasa sana wananchi kwamba siku ya tarehe 23 kila mmoja awe nyumbani kwake, kama ana shughuli zake muhimu basi kwa muda ule wa tarehe 23 kuanzia asubuhi amkie nyumbani kwake, asiwe na safari nyingine tena za kwenda sehemu nyingine tofauti. Awepo pale kwa ajili ya kusubiri zoezi zima hili lifanyike, ndipo afanye shughuli nyingine. Huo ndio wito wangu.
Katika sensa ya mwaka huu 2022, mkuu wa kaya atalazimika kujibu madodoso mawili dodoso kuu la sensa na dodoso la majengo, kama inavyofafanuliwa na mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Salama Njiani Hamisi.
Sensa ya mwaka 2022 itakusanya madodoso manne. Dodoso la kwanza ni dodoso la msingi la sensa ya watu na makazi. Dodoso la pili ni dodoso la majengo, na dodoso la tatu ni dodoso la jamii, lakini na dodoso la nne ni dodoso maalum au dodoso la kaya au mahitaji maalum. Dodoso la msingi la sensa hili ni dodoso ambalo linakusanya taarifa mbalimbali za sensa ambazo karani atafika kwenye kaya na kumuuliza mkuu wa kaya, zikiwemo taarifa za kidemografia. Taarifa za kidemografia ni zile kuhusu idadi ya wanakaya kwanza, majina yao, pamoja na umri, jinsi, uhusiano wa mwanakaya na mkuu wa kaya. Lakini pia kuna taarifa za kiuchumi ndani yake ambazo hizi zinalenga kupata kujua taarifa za watu wote kuhusu uchumi, hali za uchumi, kwa lengo la kupata kujua kupima kiwango cha umaskini, kuona kwamba ni kazi gani labda wanakaya wanakuwa wanajishughulisha nazo kwa kuingiza kipato chao kwa ajili ya uchumi kwa ujumla. Lakini pia kuna taarifa za hali ya ulemavu, hazo zote zitaulizwa katika kaya, iwapo kama katika kaya kuna mwenye ulemavu, lakini pia kujua sababu za ulemavu huo. Kuna taarifa za afya, za kielimu. Kama tunavyojua sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo taarifa kama hizo za elimu zitaisaidia sana serikali kujua kwa namna gani au kwa kiasi gani taifa kwa kipindi cha miaka 10 ipange mipango ya wanafunzi katika sekta ya elimu, kuona idadi ya watoto ambao watahitaji kuanza shule kwa minajili ya kujenga madarasa, ya kuona ajira za walimu, lakini na masuala mengine mengi ya msingi katika mipango ya elimu. Lakini pia dodoso hili la msingi litakusanya taarifa za watu ambao wanaishi nje ya nchi, diaspora, kuona kama kuna kwenye kaya kuna mtu ambaye anaishi nje ya nchi na kuona kwamba kuna mchango gani katika watu hao kuleta katika nchi yao. Lakini pia kuna taarifa za kilimo, mazao na ufugaji ambazo kama kaya itaulizwa iwapo inajishughulisha na kilimo cha aina gani au ufugaji wa aina gani. Lakini pia taarifa za vifo na vifo vitokanavyo na uzazi. Maswali haya wataulizwa wenye kaya, hasa wanawake, ambapo pia serikali inataka kujua idadi ya vifo, lakini pia sababu za vifo na muda ambavyo hivyo vifo vimetokea. Kwa hiyo hilo ni dodoso la msingi, litakuwa na maswali kama hayo ambayo wanakaya watajibu. Lakini pia kuna maswali nakumbuka ya vitambulisho vya utaifa pia yamo, ambapo hili litalenga kujua iwapo mwanakaya au wanakaya wana vitambulisho vyovyote vya utaifa, ambapo italenga kupata idadi ya wale wenye vitambulisho na wasiokuwa na vitambulisho hivyo. Kwa hiyo maswali hayo yote tunaona kwamba yanahitaji majibu ya msingi sana na ya uhakika, kama tunavyosema kwamba lazima tutoe majibu sahihi, na ni vizuri sana kutoa majibu sahihi ili kusaidia serikali kupanga mipango katika nyanja hizo zote au sekta hizo zote nilizozitaja, ikiwemo afya, elimu na miundombinu mingine yote.
Kumbuka kuwa sensa ya mwaka 2022 inajumuisha madodoso manne, ambapo dodoso kuu na dodoso la majengo Kama inavyotolewa ufafanuzi wake na mkuu wa kitengo cha uhusiano.
Dodoso jingine ni dodoso la majengo. Hili ni dodoso ambalo litakusanya taarifa za majengo yote yaliyopo nchini, ambapo pia zitakusanya taarifa za aina ya majengo, umiliki wa majengo, ili kuona kwamba taifa letu wananchi wake wana umiliki gani wa majengo na majengo na shughuli zake mbalimbali zinazofanyika katika majengo hayo. Lakini tukija katika dodoso la jamii, dodoso la jamii hili karani wa sensa atafika kwenye eneo lake siku 2 kabla ya siku ya sensa, ambapo atakwenda kulihoji dodoso la jamii. Dodoso hili linakusanya taarifa za huduma zilizopo katika jamii. Kama utataka kujua vituo vya afya kama katika shehia, kwa sababu dodoso hili litaulizwa viongozi wa maeneo. Kwa huku kwetu ataulizwa sheha, ndio atakayejibu dodoso hili kama katika shehia yake kunapatikana hizo huduma za jamii. Kwa mfano katika shehia, je, kunapatikana kituo cha afya, kuna shule, kuna masoko, kuna vituo vya huduma za fedha, kama kuna maji na miundombinu mingine. Dodoso hili litajibiwa kama nilivyosema na kiongozi wa shehia. Lakini pia kutakuwa na dodoso jingine la kaya maalumu tunaita, ambapo dodoso hili litahusisha au kupata taarifa za wale watu wote ambao hawaishi katika kaya hizi za kawaida tulizozoea maalum. Hawa tunasema kama ni wasafiri katika bandarini.
Madodoso mengine ni dodoso la jamii na dodoso la makundi maalum na kaya za jumuiya ambazo yatahusisha watendaji wa shehia, yaani masheha katika maeneo husika. Hii ni sensa ya 6, ambapo sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967. Ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki na kutoa taarifa sahihi katika sensa hii tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.